Mtazamaji wa Mlimani TV, ni matumaini yangu kuwa mzima na buheri wa afya, ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, nikukaribisha katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Na siku ya leo utakuwa nami Sayuni Laiza. Magazeti yaliyonifikia leo hapa studioni kwangu ni pamoja na Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, pamoja na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Moja kwa moja tukianza kwa kuangazia kurasa za mbele za magazeti yetu, nikianza na gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa mbele ni kizungumkuti watoto 11 kuzama ziwani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele ni dola yatajwa kushuka kwa sarafu za EAC. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine iliyopewa uzito ni pamoja na baraza la koleza mjadala viongozi wa dini na wanasiasa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia gazeti letu limeambatana na habari picha inayoonyesha wazazi, ndugu na jamaa za watu wanaohofiwa kufa maji baada ya mitumbwi miwili waliokuwemo kuzama katika ziwa Victoria wakiwa wameweka kambi ufukweni mwa ziwa hilo wakisubiri kuopolewa miili ya watu hao wakati kazi ya uokoaji ikiendelea jana. Hadi jana miili ya watoto wawili ilipatikana. Na huu ndio muonekano wa gazeti letu leo la Mwananchi. Na nikiweka kando gazeti hili la Mwananchi Tanzania, nikikamata gazeti la Habari Leo, habari kubwa katika ukurasa huu wa mbele ni Dr. Mpango atoa mwelekeo kilimo, ataka kuharakishwa mchakato wa mfuko wa maendeleo ya kilimo, aagiza benki ya TADB kuongeza kasi ya kukopesha wakulima. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele ni Benjamin Mkapa yaongeza wigo tiba nguvu za kiume. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine iliyopewa uzito ni RC tusibeze miradi tuiombee ikamilike. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia gazeti letu limeambatana na habari picha ikimuonyesha Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akisikiliza maelekezo na maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Asas Ahmed Abri kuhusu bidhaa za mifugo za kampuni hiyo ilipotembelewa mabanda ya kilimo na ufugaji kwenye ufunguzi wa maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane yanayofanyika kitaifa kwenye viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya jana. Na huu ndio muonekano wa gazeti letu la Habari Leo kwa siku ya leo. Na nikiweka kando gazeti la Habari Leo, sasa nihamie katika gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa mbele ni waliopandikizwa uume wakiri heshima imerudi, hospitali ya Tamba kupata suluhisho tatizo la nguvu za kiume. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa huu ni Mpango aonya lugha chafu dhidi ya Samia. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti letu pia limeambatana na habari picha ikimuonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akisikiliza maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Asas Ahmed Abri kuhusu masuala mbalimbali ya ufugaji kabla ya kufungua maonyesho ya kitaifa ya kilimo ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya. Habari hii imeambatana na habari picha na huu ndio mwonekano wa gazeti letu la Nipashe kwa siku ya leo. Na sasa nikamatie gazeti la Zanzibar Leo ambapo habari kubwa katika ukurasa huu wa mbele ni neema tupu kwa wakulima, serikali kuwapatia pembejeo. Habari hii inapatikana vizuri kabisa katika ukurasa wa 2. Lakini pia habari nyingine ni Dr. Mwinyi afanya uteuzi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na gazeti lingine na habari nyingine ni Jaji Mtungi avionesha njia vyama vya siasa. Utaipata habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia habari picha iliyopo katika gazeti hili inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akivuna miwa katika mashamba iliyopo kwenye viwanja vya maonyesho ya kilimo Kizimbani. Tukio hilo lilitokea jana kwenye ufunguzi wa maonyesho ya kilimo ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja hivyo. Na huu ndio muonekano wa gazeti letu la Zanzibar Leo kwa siku ya leo.
Na sasa nikamate gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ambapo habari kubwa katika ukurasa huu wa nyuma ni Onyango na Ulimwengu Live Singida. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Nipashe kwa undani zaidi. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele ni Simba ya tua da na yajichimbia mafichoni. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na sasa mtazamaji wangu, huo ndio mwisho wa kurasa za mbele za magazeti yetu. Na sasa tupate wasaa wa kuangazia kurasa za nyuma ambapo tunahabarishwa zaidi katika michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza na gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa katika ukurasa huu wa nyuma ni toa hela, Al Hilal waambiwa pauni 120 milioni hazitoshi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia habari nyingine ni mmiliki amesema Osimhen atauzwa endapo tu itakuja ofa ambayo hawataweza kuikataa. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na sasa nikamatie gazeti letu la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ambapo katika kurasa zake za nyuma habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Simba yapiga mnada kibegi na jezi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika kurasa hizi za nyuma ni KVZ yatamani ubingwa ligi kuu. Habari hii ipo katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na sasa nihamie katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za nyuma, ambapo habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Robertinho azitisha timu za ligi kuu na CAF. Aanika mbinu zake akisema ni kujenga kambi langoni mwao, na Simba nao yazindua kampeni mpya ya kibegi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23 ambao ni ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa huu wa mwisho iliyopewa kipaumbele ni Gamondi asema Yanga rasmi itaonekana ngao ya jamii. Habari pia inapatikana katika ukurasa huu wa 23 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sasa nihamie katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za nyuma kabisa, ambapo habari kubwa katika ukurasa wa nyuma ni Gamondi aomba Yanga kuanza upya. Habari hii utaipata katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia habari nyingine ni Mangungu asema tutashinda mataji yote ya ndani. Ukitaka kujua habari hii kwa undani zaidi, jipatie nakala yako ya gazeti hili la Habari Leo na uangazie kurasa zake za nyuma kabisa. Na sasa nikitamatisha na gazeti hili la Mwananchi Tanzania, katika ukurasa zake za nyuma habari kubwa ni timu na wachezaji kibano zaidi EPL. Habari inapatikana katika ukurasa wa 28 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa huu wa mwisho ni Singida Fountain Gate kupiga silaha kimataifa. Ukitaka kujua kwa nini wampiga silaha kimataifa, jipatie nakala yako ili upate habari hii kwa undani zaidi. Na hapo ndio tamati ya kipengele chetu cha yasemavyo magazeti, na siku ya leo ulikuwa nami Sayuni Liza. Lakini kabla ya kuondoka hapa studio, nikukumbushe tu magazeti ambayo tulikuwa nayo siku ya leo, ambapo ni Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, pamoja na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, mtazamaji wa Mlimani TV, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.